Kupanda kwa machozi, sowing in tears. Ukifanikiwa kukutana na watu katika dunia hii waliofanya mambo makubwa ambayo mpaka leo ulimwengu mzima unayafahamu na unayashabikia, watakueleza kwamba wakati mwingine iliwalazimu kufanya hayo mambo kwa machozi. Ukifanikiwa kukutana na watu waliofanya, watu mabilionea, watu waliofaulu katika maisha, watu walioanza kitu na wakafaulu kabisa, ukikaa nao chini kuwaulizia maswali, watakujulisha kwamba kuna kipindi iliwalazimu kufanya kwa machozi. Ukikutana na wafumbuzi, wale waliofumbua stima, walifanya majaribio, wanasema takriban 150 trials bila kufaulu, na wakati mwingine ilikuwa ni machozi sana. Ukikutana na waliofumbua magari, anasemekana huyu aliyefumbua magari kwamba halijaribu karibu 100 na kitu, anajaribu inashindikana, na wakati mwingine ililazimika wafanye kwa machozi. Ukikutana na wale wamefaulu katika ndoa, nyinyi mnawaona kanisani wana furaha, wengi wanapenda kwenda kuwaomba msaada na kuwaomba mawaidha, kuketi nao chini, kuwaulizia walifaulu namna gani. Ukienda uketi nao watakwambia ndiyo, tumefaulu hapa tumefika, lakini tulikuwa na kipindi cha machozi. Ukienda kwa wale wamefaulu, wale wana biashara walio hapa, pengine wana ploti zao, watakwambia tukija huku hakukuwa hata na mtu, pengine hata tulikuwa na fisi msituni, tulikuja wakati kipindi hakuna watu, kulikuwa hakuna watu kabisa. Na wakati tulikuwa tunakuja tulikosana na marafiki, familia, wengine walitutupa mbali tulipokuwa tunakuja huku. Na ukikaa nao chini watakujulisha kwamba kuna kipindi haijawahi kuwa rahisi. Vitu vikubwa vimewahi kufanyika katika maisha ya wanadamu, vingi vyao vimefanywa ndio, lakini katika machozi. Mchungaji amekuwa hapa miaka 2, atakwambia kulikuweko na kipindi kigumu. Hakuna mahali popote unaweza kwenda ukose kwamba kulikuwa na kipindi kigumu. Wanandoa waliofaulu katika ndoa wamekuwa na siku za machozi. Wale ambao wamefaulu katika biashara watakujulisha ziko siku waliamuka kufungua biashara zao, lakini wateja hawakuwepo. Wale ambao wamefaulu katika mashamba watakupa hadithi ya vile wakati mwingine walipanda na mbegu hazikumea, ama wakapanda lakini hawakuvuna. Katika kila kufaulu kwa mwanadamu there will be moment of tears. Kanisa hili ninajua lilianza kujengwa chini. Mimi sina historia ya kujengwa kwa kanisa hili, lakini ninachojua ni kuna uhakika ya kwamba hata mahali mmefika sasa kulikuweko na kipindi cha machozi, na kama akija kuwepo kinakuja. Bwana asifiwe. Ninakuhakikishia ya kwamba katika maisha hapa duniani, katika hali yako ya kupanda, wapendwa, utakuwepo na kipindi cha machozi. Kutakuwepo na kipindi cha machozi kwa wanaopanda kwenye ndoa. Kutakuwepo na kipindi cha machozi kwa wanaopanda kwa kulea watoto. Kutakuwepo na kipindi cha machozi kwa wanaoanza biashara. Kutakuwepo na kipindi cha machozi katika safari zote zenu. Lakini kitu ambacho ninawaomba watu wa Mungu katika Kandafu, msiwache kupanda. Bwana asifiwe. Ninasema katika kupanda kwako kutakuwa na kipindi cha machozi, lakini usiache kupanda. Ninataka niwafundishe jinsi ya kupanda hata wakati wa machozi. Bwana asifiwe. Maana maandiko yanasema yule ambaye anapanda kwa machozi atavuna kwa furaha. Yeye anayetoka, hata kama machozi yanadondoka ndio, lakini mbegu zake yanapanda, anakata machozi lakini bado anapanda, aache kupanda. Huyo maandiko yanasema Iko kipindi hatarudi akiwa amebeba mavuno kwa mabega yake. Yule hatokaye kupanda pasipo na kuchoka hata kwa machozi, kuna kipindi atatoka. Na maandiko haya watu wa Mungu hayako kwa mawazo yangu tu, yako katika maandiko. Wana wa Israeli walipochukuliwa mateka mwaka wa 605 na majeshi ya Wababiloni, wakapelekwa kule. Kipindi cha kwanza, deportation ya kwanza ilihusu vijana ambao walikuwa katika hulka ya kifalme. Walitaka wale ambao ni werevu, wale ambao ni wenye nguvu wakatumike katika serikali ya mfalme Nebukadneza. Na ilipofika kule deportation ya pili, ama walipoenda kuchukua mateka wa pili, walitaka watu wa kuwasaidia kufanya kazi mashambani. Walitaka watu wafanyikazi wa kuwasaidia kufanya kazi kwenye mashamba yao ya ngano, kwenye mashamba yao ya mahindi, kwenye mashamba yao ya vitu misabibu. Walitaka watu wafanye kazi. Na kwa hivyo deportation ya pili iliyofanyika mwaka wa 609 pale, miaka miwili baadaye, mateka wengi sana akiwemo Ezekieli walichukuliwa na wakapelekwa katika mataifa ya wana wa Babeli. Wakawa kule mashambani, na kazi yao ilikuwa ni kuamka kila siku asubuhi sana na mapema, kwa sababu kule kulikuwa na jua sana, ililazimu watu kulima asubuhi sana. Na kwa hivyo wana wa Israeli waliamushwa asubuhi sana kupelekwa mashambani ya Wababeli kulima. Walipofika kule kwa Wababeli kulima, hadithi, historia inasema kwamba mambo hayakuwa rahisi. Kulima kwa mashamba ya Wababeli haikuwa rahisi, kwa sababu Wababeli ndio walikuwa wa kwanza, by the way, kulima kwa kutumia ng'ombe pamoja na plow. Yaani mnaita nini? Ile ya nyuma inaitwa nini? Ng'ombe wawili wanafungwa na kuna mtu ameshika. Sasa Wababeli waliweka askari kwa kila mtu. Yule aliyekuwa anashika plow, nyuma yake kulikuwa na askari. Yule alikuwa anaongoza ng'ombe, nyuma yake kulikuwa na askari. Na nyuma ya hao kulikuwa na mtu mwenye kupanda, ambao mara nyingi sana walikuwa ni kina mama. Kina mama nao walikuwa nyuma wakibeba mbegu zao, na nyuma ya mama pia kulikuwa na askari. Lakini askari hawa walikuwa sio wa kuimba nyimbo, sio wa kuwaambia maneno ya kuwatia moyo, sio wa kuwabebea chakula. Askari hawa mikononi mwao walibeba fimbo. Walibeba fimbo, na fimbo hii si ya kuchapa ng'ombe. Kwa Wababeli ng'ombe wakulima walikuwa aina mbili. Kulikuwa na ng'ombe ambaye ni ng'ombe na kulikuwa na Waisraeli. Yaani kwao hakukuwepo na tofauti ya Muisraeli na ng'ombe wakulima. Kwa hivyo kwa kila ng'ombe kulikuwa na nyuma askari, na askari huyo alikuwa na fimbo. Sasa hivi ndivyo kilikuwa kinafanyika. Walipokuwa wanaenda kwenye mashamba, walipokuwa wanaenda kwenye mashamba, kulikuweko na askari. Fimbo zilikuwa zikianza kulia kwa mama. Mama hakichapwa, yule askari aliye nyuma ya aliyeshika plow naye anamchapa, naye huyu ambaye ana ni ng'ombe anachapa. Kila wakati anachapa ng'ombe, naye alikuwa anachapwa na wanachapwa wote, kiasi ya kwamba kipindi cha kulima kilikuwa ni kipindi cha machozi. Hakuna wakati waliamuka bila kulia. Kulikuwa ni kilio, kama sio kilio cha mzee ni kilio cha mama, na kama sio mama pengine mtoto. Na nyinyi hamjajua mpango wa kubeba mtoto kwa mbele ulitoka wapi? Ulitokea kule. Historia inasema kwamba mara nyingi sana askari hawa waliwapiga watoto waliokuwa wamebebwa nyuma. Maana hawa watu hawakutaka kujua ni mtoto au ni mama mtoto. Walipokuwa wanatupa fimbo, fimbo ilikuwa ikimpata mama sawa, wakati mwingine ilikuwa inampata mtoto. Na watoto, fimbo hizo hazikuwa rahisi, zingine zingewaziraisha watoto. Sasa mtoto akianza kulia, hawa waaskari walikuwa na moyo mkatili sana, maana wangetoa mtoto kutoka kwa mabega ya mama na wangetafuta jiwe lililo karibu na shamba na kichwa chake. Maneno haya yamenakiliwa kwa maandiko. Kichwa chake kingegonganishwa na jiwe na mtoto ananyamaza. Askari hao hawakutaka kusikia kilio cha mtoto. Kwa hivyo mama ikawalazimu kina mama basi kuondoa mtoto kwa mbele na kumbebea, kuondoa mtoto kwa nyuma na kumbebea kwa mbele, kwa sababu nyuma kuna viboko, na watoto wakaanza kubebwa kwa mbele. Lakini hiyo haikuwa kumaliza matatizo, kwa sababu sasa waliandaa mgongo kwa sababu ya viboko zaidi. Kwa hivyo kila asubuhi kina mama wangeamuka wakijua sio tu wakati wa kupanda, wanapanda ndio, lakini watapanda kwa machozi. Wazee waliamuka asubuhi wakijua ni asubuhi nyingine ya vita na machozi. Kwa hivyo kila wakati kulikuwa na wakati wa kulima, kulikuwa ni kipindi cha machozi. Wazee wakilia, watoto wakilia, na kina mama wakilia. Kama sio kulia kwa sababu ya viboko, ni kulia kwa sababu ya mtoto aliyechapwa, au ni kulia kwa sababu ya mtoto kuuawa. Na kipindi kingine ukilemewa, ungetungwa ndugwa kisu na uuawe pale. Kwa hivyo mateso, mwandishi anayeandika hapa, mwandishi, maana kitabu cha Zaburi hakijaandikwa na Daudi peke yake, mwandishi aliyeandika haya mafungu haswa haya, inasemekana ya kwamba halikuwa baadhi ya wale waliokuwa katika mateso haya, wale walioshuhudia mateso ya wana wa Israeli, wale walioamka kwenda kupanda lakini kwa machozi, wale walioamka kwenda kupanda lakini wakilia, wale walioamka halikuwepo. Alishuhudia kina mama wakipigwa viboko, alishuhudia na watoto nao wakiuawa, alishuhudia mambo haya. Na anaandika hivi kwa sababu gani? Ni kwa sababu kipindi cha mateso hakikukaa milele. Bwana asifiwe kanisa. Ninasema kwamba sikiliza, hawa watu waliamuka kila siku, hawakuwahi kuacha kwenda kupanda. Walijua kesho kuna viboko, lakini walijiandaa kwenda kupanda. Hakuna siku waliamuka na wakasema hatutaenda kupanda. Ni kinyume cha Wakristo wa sasa ambao wanapanda tu, lakini wakati mambo ni sawa. Ambao wanapanda ndio bidii yao ni kwa sababu weather iko sawa, mambo yako sawa. Kuna wengi wetu ambao waliacha kupanda wakati changamoto zilikuja. Kuna wengi wetu ambao waliacha kupanda wakati changamoto zilifika. Kuna wengine waliacha kupanda kwa sababu ya machozi. Kuna wengine waliacha kupanda kwa sababu, sikiliza nikwambie watu wa Mungu, ikiwa kuna kitu usiwahi kufanya kama Mkristo, usiwahi kuacha kupanda hata wakati wa machozi. Mama, usiwahi kuacha kupanda kwa sababu ya chochote. Maana hauwezi kujua kwa kupanda unachopanda, hauwezi kujua nini ambacho unasubiri. Wana wa Israeli waliamuka na pengine walitiwa moyo na neno la Mungu. Ukisoma chapter ambayo inatokea, maana neno hilo halijaanza chapter 126, kinaanza hapo nyuma. Maneno hayo yanaanza from 125. Sikiliza vile andiko linasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, ndiyo kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli waliamuka kila asubuhi wakijua ndio tunatoka kwa machozi, tunatoka tukilia, lakini Mungu yuko pamoja nasi. Kama vile milima inavyomzunguka mji wa Yerusalemu, ndivyo Mungu anavyozunguka watu wake. Hawa watu waliamuka wakijua Mungu yuko pamoja nao. Na wacha nikwambie mpendwa, kama kuna kitu kisiwahi kuongopesha katika dunia hii ni kuacha kupanda, kuacha kufanya mambo mazuri ambayo unaweza kufanya, haswa ukijua ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Usiwahi kuacha. Don't ever stop to show up in this church and do what you need to do, especially when you remember that God walks with you. Never stop being an elder that you have been because somebody out there is not happy with you. Keep showing up, doing what you do, especially if you remember that God walks with you. Hebu niwaambie watu wa Mungu ambao wamewacha kufanya vitu vizuri kwa kanisa. Mtu alichaguliwa kufagia kanisa, na kwa sababu watu hawasemi asante, eti wazee hawanioni, hata watu hawanishukuru. Some of you stopped doing what you were doing because you faced some challenges. I want to let you know, my friend, the greatest victory you can have is to keep showing up even when things are bad for God. Ikiwa hautawacha kushow up kufanya kazi ya Mungu, hata kama kuna nini mpendwa, you will win in Jesus' name. One time you will show up and you will have your moment to reap. Utakuwa na muda wa kuvuna. Keep showing up. You deacon and deaconesses, you the people don't recognize, Keep showing up. Don't wait for the announcements to come. Just keep showing up. Keep planting, my friend. Hata kama watu hawakupendi, watu hawakutakii, watu hawakuonyeshi mapenzi, watu hawakupi support, just keep showing up. Keep showing up to plant. There will be a moment of reaping. Bwana asifiwe watu wa Kandafu. I get sick and tired of people who get discouraged kwa sababu ya kiongozi wa kwaya ambaye alisema sauti yako sio nzuri. Just keep showing up. Sing even more loud when people seem not to like you, because that is the moment of planting. Keep planting. Do not stop doing that which you... Kuna watu waliacha kutoa pesa kanisani kwa sababu the last time alitoa pesa, I don't know what. Let me tell you, my friend, you have disturbed yourself. You have hindered your moments of harvest. Keep planting no matter what. Keep giving that money. Keep doing what you do for God, especially if you know that God is with you. Wana wa Israeli hawakuacha kutoka kupanda, maana walijua Mungu yuko pamoja nao. They kept on going. Wanajua tunaenda kwa viboko, but they kept on showing up. Hawakuwahi kuacha kuenda kupanda. There are some elders who suffer in this church. You even lose your own families trying to serve this church. They don't appreciate you. We have pastors appreciation Sabbath, but we don't have elders appreciation. But let me tell you something. Do you know why your children will not get sick? Do you know why you will not lack school fees? Do you know why your businesses will prosper? It's because if you keep planting without getting tired, there will be moments of harvest. And let me tell you, when the harvest comes up from above, it's different. It is different than any of these things people can give. Praise God, church. Fungu linalofuata inasema, fungu la tatu. Kwa maana fimbo ya udhalimu
Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki.
ndiyo milele. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walijua ya kwamba kwanza Mungu yuko pamoja nasi. Na walijuaje? Waliposoma Danieli 1, vijana watatu waliotutangulia walikuwa bora zaidi kuliko wengine kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao. Wakasoma habari za jinsi Mungu alivyofumua ile ndoto ya mfalme, wakaamini. They were sure that Mungu yuko pamoja nao. Waliposoma Danieli 3, wakasikia habari ya vijana watatu walioingia kwenye moto, na badala ya kuchomeka kwenye moto, moto ukachoma wale waliokuwa nje. Wakajua Mungu yuko pamoja nao. My sister, your work for God can be different if you know that God walks with you. But some of you look for cheap, cheap, cheap popularity. Some of you, I don't understand. Wewe ni deaconess, sijui umekasirika, sijui ume... Let me tell you, you utaendelea kukaa tu hiyo maisha. Let me tell you, if you don't get to a point where you know why you are here and who is with you, let me tell you, it is all different. Praise God. It takes you to a different level of faith. Your work for God is informed by something different. When you show up in this church, you don't need any motivation. You're not a choir member for anything. You're a choir member for the Lord. You show up for the Lord. You sing for the Lord. You show up here and there is no one, and you still show up tomorrow. You show up here, they don't like you, and you keep going up. Listen to me. If you get to that point, you're a blessed person. Walijua kwamba ndio sasa tuko chini ya mateka, lakini fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya watoto wa Mungu milele. One thing, my sister who is going through pains, who is almost losing hope, wewe ambaye unakata tamaa, unaacha kupanda, umeacha. Ninajua, I know, pastor, there are people who are supposed to be workers in this church for this year. And when you gave them the opportunity, they came back and said, God, excuse me, I don't feel like working for this time. Oh, because of this. Kuna viboko vya wasijui, kuna viboko, sijui kuna machozi. I want to let you know, please, when we shall be harvesting, keep staying where you want to stay. Don't come when we are harvesting. Because those who plant in tears only are them that do harvest. Ikiwa you want to plant only when things are good, listen, can you just have people who don't like you and keep showing up? Because I can tell you, by the way, you cannot like me or like, I will show up here.
I'll keep praying for you. I'll visit your homes. Praise God. You don't have to like me. Listen to me. You can take, you listen, I will show up for God. Maana fimbo ya udhalimu, walijua ndio wako mateka, lakini hawatakaa mateka milele. Hawataendelea kuwa katika viboko hii milele. Hawataendelea kuhangaika milele. They knew a moment of salvation will come. Maana walijua fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la Mungu milele. My sister, my brother, he that is going through pain and suffering, I want to let you know that your expiry date of your problems is coming. It will come. God will set you free. Walijua. And true to that word, true to that word, 70 years were over. There came a king who fell in love with the children of God. Jina lake ni nani? Jina lake ni nani? Cyrus. Cyrus came to power. Of course, it came in two. It came by two. The Medians and the Persians. The Medians took over first. Mfalme Dario akaongoza. For the first time, we had a king who worried and cared about the people. Biblia inasema akaenda katika tundu la simba, akauliza Danieli, did your God save you? And the Bible says the king cried right there. He never went to sleep when he learned that Daniel was in the lion's den. There came a king who loved them. Listen to me. There is going to be a moment that that boss of yours that is so bossy will be out of that place, and God will bring you another helper. There will be a moment that that husband is stubborn of yours, God is going to do something about that situation. There will be a moment that God will bring to an end all your pains and sufferings. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya watoto wa Mungu milele. And my friends, with no time, there came the moment of Cyrus the king, the great. And listen to this. When you read the book of Daniel, when Cyrus was setting the children of Israel free. Church, are you with me? Come on, I think I should stop there. Tusimame. Tena wachia hapo. Tusimame, tusimame. Ha, tusimame. Pastor, karibu nisahau. Tusimame, tusimame. Yeah, you can come. I'm done. I'm done. Listen, hear me out, church. Hear me out before I go. Hear me out, church. Wakati mfalme Cyrus alitaka kuachilia watoto wa Mungu nje, listen to what he did. It's there in the Bible. He went into the coffers of the Babylonians, now that they had defeated them. Akaenda kwenye storehouses za Wababeli, akafungua storehouses za ngano, akawapa wana wa Israeli ngano ya kutosha. Akaenda kwenye coffers of silver and gold, aka withdraw enough silver and gold, akawapa wana wa Israeli. Akaenda kwenye magala ya mahindi na maharagwe, he withdrew sacks and sacks, wakabeba. Akaenda kwa mifugo, akawapa punda wa kubeba. Akaenda kwa mafuta, akafungua storehouse zote. Wana wa Israeli walitoka Babeli wakiwa na urithi, wakiwa na mali mara 10 zaidi ya mali waliopoteza wakiwa kule. When they were leaving, little did they know when they showed up to plant in tears. Kila siku walipotoka kupanda kwa machozi, hawakujua ya kwamba kwa kupanda kwa machozi yao walikuwa wanaweka akiba ya utajiri wao wakati wanaondoka Babeli. Hawakujua siku walipoamka kupanda, hawakujua kwa machozi waliopanda nao there will be a moment of harvest. And wakati wana wa Israeli wanaondoka Misri baadaye, walitoka na mali nyingi sana iliyotokana na kazi walioifanya wakiwa mateka. There's some of you who do not know what great reward awaits you if you remain faithful. There are some of you who don't know. You play a lot in this church. You do a lot of politics in this church. You keep complaining about things in this church. You show up here and waste your time and go home sad. You keep showing in church with so many things. You are full of, listen to me. Can you just show up in this church and keep planting? Plant when it is rain. Plant when it's dry. Plant when they love you. Just keep doing that good thing that you do for the Lord. Keep doing it no matter what. There will be a moment of harvest.
That time will come, my friend. I pray that you don't give up, my sister. Don't give up, my brother. Keep planting for the Lord. One of Israel did not know they were doing this only to harvest later. They didn't know. They showed up every day. Please find certain theologies and build your faith in that. Ya kwanza, wana wa Israeli walijua Mungu yuko pamoja nao. Kama vile milima, Mungu, kama vile milima inazunguka Yerusalemu, Mungu anazunguka watoto wao. Tena walijua kama fungu ya udhalimu haitakaa juu ya watoto wa Mungu milele. Kwa hivyo hata uchungu huu utapita. Let me tell you, my friend, don't get stuck on the pain you go through now. Let not nothing hinder you from giving to the Lord, from showing up to serve God, from coming katika kila kanisa hapa kuhudumu. Usichoke wewe mwanakwaya. Usichoke wewe unayekuja kufagia kanisa. Usichoke kuwa mzee wa kanisa. Keep showing up amidst the noise. And let me tell you, there will be a moment of harvest. That time will come. Wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia. Wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia. Wenye mavuno. Twapanda mwangani, twapanda na kwenye tusishindwe na baridi na pepo. Punde itakwisha, punde itakwisha, kazi yetu tutashangilia. Wenye mavuno, mavuno, wenye mavuno, zote tutashangilia. Wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia. Mtu anajua umekwisha, lakini je, kuna mtu ambaye anasema, "Pastor, ni mimi. Pastor, pray for me. It's me that wants to plant." Can we make that commitment right here? Can you come? Come, I want to pray with you. If you're saying, "Pastor, truly I want to plant. Lord, help me to plant. I will plant in the sun. I'll plant in the night. I'll plant in the day. I'll plant when they beat me. I'll plant when they speak against me. I'll plant when they like me. I'll plant when they don't like me. I'll plant anyhow. I'll keep showing up and plant for this district, plant for this church. I'll plant for my family. I'll plant. I'll keep planting no matter what. I will plant until I die. I'll plant." Somebody says, "I will keep planting. I will keep planting." Please come. Come, I want to make this commitment together with you. There are people who will stop planting the first year pastor came. And there are those who will stop planting. Pastors will come and pastors will go. But one thing stands, my brother, if you don't learn to plant, please, you will miss out when harvests are taking place. Please plant. Plant irrespective of who is there. Plant when this pastor is present. Plant when another one comes. Just keep planting. Just keep doing, irrespective of what comes in your life. We are making a commitment to the Lord, and thank you so much. I want to pray now. Let's believe and pray. Our Father in God, we thank you so much for your faithfulness. We come to you as Kantafu District, your children, people you have placed under care of Pastor Mbugua, who is living. And now you have appointed me to take care of them. Father, I commit these people to you. I know the traps the devil lays for good people like this. Traps of complaints, resentments, hatred. And it's sad that, Father, we keep falling to these traps all the time and get distracted or distracted from planting. Some of us who stopped planting in our families, planting in our churches, Planting in your kingdom. We stopped, Father. Somebody stopped giving in this church. Somebody stopped loving. Somebody does not greet somebody in this district. Somebody does not like the elder, does like the pastor. Somebody does not like this and like that. Father Lord, I pray that may you set us free today in Jesus' name. Help us to plant irrespective of what season it is.